Tabora, karibu Toronto.
Kambi iko hapo, wanasubiri kazi. Sasa ndugu zangu, sisi tusije tukaanza kuwapita nyumba kwa nyumba kuwagongea, tokeni, fateni mradi. Naombeni mchangamkie hizi fursa. Tumeelewana jamani? Changamkieni zile fursa, sisi kama viongozi tutahakikisha tunawasimamia.
Lakini kuna mambo mengi mazuri, ndugu zangu, ambayo serikali yetu imefanya ambayo ni lazima tuyapongeze sana, na hasa hasa katika kuendeleza miradi ile ambayo iliachwa na rais wa awamu ya tano. Miradi ile mikubwa kama mradi wa kujenga reli ya standard gauge, na sisi watu wa Tabora ni wafaidika wakubwa wa mradi huu. Tumeambiwa kwamba wataajiri watu wengi sana hapa Tabora kwa kazi hiyo, na kazi hiyo inachukua miaka 3. Tulitangaziwa kwamba kazi hiyo inachukua miaka 3. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 3, wale vijana ambao bado mna nguvu, kaeni mkao wa kula. Ndivyo tulivyoambiwa na Waziri Mbarawa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jambo hilo lazima tulipongeze, kwa sababu ninajua kabisa kwamba lina faida kubwa kwa taifa letu na lina maslahi kwa taifa letu.
Ujenzi wa kipande hichi unafikisha jumla ya uwekezaji wa shilingi trilioni 14.72 za ujenzi wa mradi wote wa SGR kwa vipande vinne vya kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Makutopora, Makutopora Tabora na Isaka Mwanza. Aidha, mpaka sasa hivi wakandarasi wameshalipwa takriban shilingi trilioni 6.13 tokea utekelezaji wa mradi kuanza. Hatuna deni lolote kwa mkandarasi, sisi ndio tunamdai mkandarasi kazi ili tuweze kumlipa kazi nyingine hapo itakuwa tayari.
Lakini kuna miradi mingine mingi ambayo serikali yetu inaendeleza, miradi ya ujenzi wa shule, miradi ya ujenzi wa vituo vya afya. Yote hiyo ni miradi ambayo itatusaidia sana na kuiweka nchi yetu mahali salama.
Na naomba niwaeleze Watanzania kupitia mkutano wetu huu, hakuna mradi wowote uliosimama nchini kwetu. Miradi yote inaenda vizuri. Hivi karibuni nyote mlikuwa mashahidi, tulizindua daraja la Tanzanite. Hivi ninavyoongea daraja la Wami linaendelea vizuri na mwezi Julai mwaka huu litamalizika. Daraja la Kigongo Busisi linaenda vizuri. Kwa ufupi, kazi yote inaenda vizuri. Ndugu zangu, nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kazi iendelee.
Kwa mara nyingine tena, uongozi wa shule ya sekondari ya St. Peters Tabora iliyoko eneo la Kizigo karibu na kituo cha afya cha Mtakatifu Filipo unaotangazia wazazi na walezi wote
Bado wanapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanaotaka kuhamia kidato cha pili, cha tatu na cha nne.
Shule ya sekondari ya St. Peters pia wana program ya kuwafundisha wanafunzi wanaorudia mitihani, yani PC na QT mwaka 2022.
Wanafunzi wote waliorudia mwaka 2021 wamepata daraja la kwanza, la pili na la tatu.
Ewe mzazi, mpeleke mwanao apate elimu na malezi bora katika shule ya sekondari ya St. Peters Tabora,
kwani shule ilishika nafasi ya sita kimkoa kati ya shule 45 zenye wanafunzi chini ya 40.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukafika shuleni au piga simu namba 0786753736 mkuu wa shule na 0742684768 mtaaluma. Nyote mnakaribishwa.
Ni shule ya mchanganyiko, shule inayochukua wavulana na wasichana, na ni shule ya kutwa na boarding. Shule yetu haina ubaguzi wa aina yoyote, tunachukua wanafunzi wa aina tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, na kila mwanafunzi ana uhuru wa kufuata imani yake. Ukiangalia trend ya matokeo yetu kuanzia shule imeanzishwa hiyo 2012 mpaka sasa 2021, ufaulu umekuwa ukiongezeka kila mwaka, ufaulu umekuwa ukipanda kila mwaka. Mathalan, kwa mwaka jana shule yetu ilishika nafasi ya 14 kimkoa, lakini kwa mwaka huu shule yetu imeshika nafasi ya sita kimkoa. Kwa utaona ya kwamba kila mwaka tunafanya improvement, na kwa matokeo ya mwaka huu ya hawa tunaoandaa tunatazamia kwamba tutapata matokeo mazuri zaidi, kwa sababu tunataka tuhakikishe na daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Ulipaji wa ada yetu, ada yetu ni ndogo na tunalipa pia kwa awamu.
Lakini alamu tulizoweka ni awamu nne, na mzazi anaweza kushindwa kulipa awamu nne, lakini akazungumza na uongozi akapewa awamu za kulipa, kikubwa akamilishe ndani ya muda ambao tutakuwa umekubaliana. Kwa tunawakaribisha sana wazazi wafike. Aidha, tuna madarasa ya wale wanaorudia mtihani, private candidates PC, pamoja na wale wa QT. Tunawakaribisha pia. Kwa waliofanya mtihani mwaka jana hapa kwetu, wale waliorudia mtihani kidato cha nne walipata daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Hivyo tunawakaribisha sana wanafunzi wanaotafuta maeneo ya kurudia mtihani. Kituo chetu ni bora na watafanya vizuri zaidi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.